Mapenzi wewe. You are to do a loss test.
Tengeneza huyu mtoto na tukupee pesa zako. Unasema aje hapo?
Sasa mi niko tayari kumsamea, but anipe vitu zangu, fanye vitu zake na mi nifanye vitu zangu.
So the thing is, chenye kiko ni kwamba utuonyeshe hapa hivi tuone pesa. After tumeona pesa kila kitu iko poa.
Nataka kuona pesa yangu, vitu zangu zote.
That's the thing we need. Sawa? That's the only thing we need.
Pesa iko hapa.
Sawa? Apart from that hakuna kitu kingine. Muonyeshe hizo vitu. That's what we need.
Hizo vitu ndio nataka kuona, si ndio?
Yes.
Vitu zangu ndio nataka kuona.
Kuja uone vitu zako.
Kai. Bro. Jesus Christ. Aggrey, nini mbaya? Nini mbaya?
Bro, nimedungwa kisu, nisaidie nina
Guy. Hello, hello guys. So tumeweza kufika hospitali. As you can see, Aggrey ameweza kuwa dressed and everything hapa hivi. I think kama hujawatch the previous episode, you should have watched it because Dan aliweza kukuja na after kukuja aliweza kutugeuka na kumdanganya kwamba anamrudishia Aggrey pesa zake, and in which ikapatikana kwamba hakuwa na pesa, alikuwa amebeba kisu ndani ya bag na akaweza kumfanyia Aggrey jinsi alivyomfanyia. So tumeweza kufika hospitali hapa hivi. Aggrey ameweza kudressiwa na I think mnaona kwamba alikuwa amefaint kwa gari, lakini hako sawa sasa, amehudumiwa vizuri na kwa sasa hivi amewekewa drip ya maji so that ile damu ambayo alilost kidogo pia aweze kupata nguvu kidogo na arudi katika hali yake kawaida. So guys, what I can say ni kwamba stay tuned until the end, stay na sisi hapa hivi and I ensure kwamba justice inafanyika na kila kitu kinakuwa sawa. Na Dan alivyofanya hivyo tulishindwa muona akafanya hivyo because Mama Michelle alikubali Dan atuonyeshe bag na akiwa mbali na kila kitu, but hakufanya hivyo. So guys, stay tuned, remember to subscribe. Na mkiangalia hapa hivi Lamonike ameweza kuniandama hapa hivi na Lamonike aliweza kunisaidia tukaweza kumkimbisha Aggrey hospitali na ako hapa hivi anaendelea katika hali nzuri, so msishinde like what's happening ama nini nini, hapana.
Mazee.
Anaendelea kurecover na akirecover watu watasoma adabu. Lamo, mambo vipi?
Mazee niko poa. Mazee unajua kitu ambacho kimehappen kwa kweli. I was not even expecting it to happen by the way. Ilikuwa ni ghafla sana.
Mazee.
Yaani I can imagine, I can't even imagine vile jamaa nafikiri labda anatoa pesa alafu anakuja kufanya kitu kama hicho bro. But what I believe and I know, wewe ni msee ambaye unafuatilia vitu kwa uzuri na naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Na the best thing is Aggrey is still in a good condition hata kama bado ameumia sana, sio hata sio sana na sio kidogo sana kwa bega. But the best thing is bro, daktari naye wamemhudumia vizuri. Hata wewe uliona, amemhudumia vizuri sana na I'm really happy because unajua he's my brother.
Yeah, amehudumia vizuri sana.
The same way you are my brother. So aki unajua I really felt so bad kuona yani ndugu yangu anafanyiwa kitu kama hicho.
Yes.
But what I believe and I know bro, kila kitu kitakuwa sawa. Hebu jaribu kuongelesha Grace uone vizuri.
Ndio. Aggrey. Aje. Una feel aje sasa? Unajua kwanza natazama kwa shida like Aggrey kwani camera person anaweza kuja karibu. Unaweza mulika hapo hivyo, you can see. Alidunga na maji ambayo alikuwa amewekewa yameisha. So everything inakuwa poa, unaona ameregain kila kitu na kila kitu kiko sawa. Aggrey, unaweza sema nini? Ambia fans, onyesha fans kitu.
Sijielewi venye nilifika hapa.
Unaweza jinsi una feel aje?
Niko at least poa na recover kidogo kidogo.
So by the way, na the best thing is daktari alisema angejaribu kupiwa hapo mbele kidogo angeumia sana, but the place amepiwa at least ni imemsaidia, atakuwa vizuri.
Atakuwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu.
Yeah, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, so daktari amemhudumia hapa hivi, amempa tiba, you can see amemfunga hapa bandages hata kama alikuwa amebleed, hakuwa amebleed that much. Ni ile shock, yeah.
Yeah, by the way, ile nini ulifanya ukamwekea ile nini at least ilisaidia sana by the way.
Yeah, ilisaidia. Yeah, unajua mimi nikiwa college nilisomea hizo story first aid kidogo kidogo.
Yeah. Yeah, first aid everything.
So sometimes I know kuna mahali penye ikifikia because emergencies na happen.
Yeah, sure.
Si ndio?
Yeah, bro.
Emergencies na happen na kila kitu na inakuwa hivyo. So guys, as you can see Aggrey anaendelea poa na mimi namtarajia atoke hapa hivi, atatoka akiwa salama.
Yeah, sure.
That's it. Na tuta make sure haki yake ataipata. Hata mimi kama
So bro, by the way, that's a very nice thing ambayo umezungumzia. So what is the plan?
yeah.
Because unajua Dan, you can see even vitu ambavyo Dan anafanya kusema kweli bro. That's being inhuman bro.
That's so inhuman.
Unaona sasa. So
Unajua haifai umdhulumu mtu kwa kitu chake.
Alafu pia unataka kumuumiza.
Unaona? Na unataka kumuumiza. Alikuwa na plan gani kama alikuja kumdunga bega? Alikuwa na plan gani?
Mazee.
Maybe ni hiyo kuvurugana ilivurugana kidogo akamisa akamdunga kwa bega.
So you can imagine labda angemdunga kifua bro.
Ingekuwa another story.
You can imagine.
Ingekuwa another story.
Mazee.
Ingekuwa another story.
Sure.
Yani I believe, but what I believe, bro, mimi nakuaminia sana and I believe everything will be fine. Ndugu yetu atapata haki because unajua sisi wenyewe we always tunahakikisha kuwa kila kitu kiko sawa.
Yes.
That's why unapambana kwa kila kitu, unafuatilia vizuri kila kitu.
Yeah.
Mimi by the way even thought maybe akipewa hizo pesa na atoane zile kitu, everything will be fine. But sasa naona they're making things to be very worse.
Fine. Hata mimi niliona tu hivyo.
Yani wanaongeza machungu zaidi ya juu ya mengine.
Imagine.
It's not that good, bro.
And the other thing nikaona kwamba Mama Michelle yeye alikuwa anasema kwamba mpe pesa, mpe Aggrey pesa angalie nini, but nani Dan anakaa ni mtu kama hataki.
Hataki. You can imagine, bro.
Anakaa kama mtu hataki.
Kwani alikuwa na plan gani? Yani hiyo ni kitu ambacho huwa nimejiuliza sana.
Nilikuwa nashindwa like what's happening?
Eh?
Eh? Huyu amekubali mpe vitu zake. Michelle anasema mpe bag na vitu zake, fungua aone. Dan hataki.
Hataki.
Anakaa ni kama kuvutana, kubishana, nini nini, ni kama pesa ni zake. Alafu inafikia hapo tunapata bag ambayo amebeba tukidhani amebeba pesa, kumbe ameweza kubeba kisu.
Just imagine, bro.
Sasa guys, acha niulize, ingekuwa mimi peke yangu Lamonike angekuwa, ingekuwa vipi?
Ingekuwa vibaya sana, bro.
So bro, mimi nashukuru mazee, umesaidia sana. Hata kama unachapa kazi huko kwingine pia na ni kugumu.
Bro, hata unajua kitu ambacho hujaijua, huwa unanisaidiaga sana.
Eh?
By the way, what I can say, let me just look direct to the camera. Kitu ambacho hamjui, Levyne ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. Most of the time tuko na yeye, tunachapa kazi, yeye mwenyewe ako ananisaidia kwa vitu vingi sana. So that's why mimi nikiona amekumbana na jambo kama hili, mimi lazima nifike pale nihakikishe kuwa pia yeye ameweza kupata nini, can I call it bega?
Yes. Yes. Yeah.
Bega ya ku Yes, unaelewa?
Yeah, kusaidia kunini, si ndio? Yeah.
Yeah, bro. So mimi bro, I'm really happy because unajua unapambana kabisa na naamini kabisa bro, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Unaona vile daktari wako alifanyia vile nanio anaitwa nani?
Yeah, everything. Ale Michelle.
Yeah, so mimi pia namwaminiaga sana. So kazi yake ni legit kabisa, bro.
Si ndio?
So yeah, ni ukweli.
Cha muhimu madaktari wasaidie watu and everything na kila kitu kikuwe sawa.
That's the thing.
Mimi nikiwa huko abroad tunasaidiana.
Ni ukweli.
And guys, the thing is Lamonike na channel yake iko hapo hivyo. Nimeweka hata hapo kama hujuangi channel ya Lamonike, nimeiweka hapo. Nime screenshot nikaweka hapo kwa screen. Fika kwa channel yake pia, pitia episode zake pia, anapambana huko, tunasaidia pia kusaidia watu hapo.
Mazee.
Watu ensure ni kwamba kila mtu apate the justice inafaa, si ndio?
Yani what? Yeah, sure, bro. Yeah.
Kila mtu apate justice inafaa, tusaidiane na kila kitu because najua most of the girls ambao wanafanya Gulf, kitu kama imehappenia Aggrey pia inahapenia pia.
For sure.
Sometimes nikileta hivi inafuatilia Aggrey, it's better pia nyinyi mnaona. I know kuna vitu zingine nafaa kuweka private, but I have pia kuwaletea pia nyinyi mjue.
At least we learn something.
Yeah, you learn something from that.
Right? Yeah, sure.
Unajua mtu akiwa Kenya, pesa yako ukiwa huko unajua una spend. So una spend mtu alafu ukifika Kenya unapata umerudi nunge.
Ni kama agree. Pole bro, pole, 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 pole. Pole bro.
Pole, pole.
Pole bro. You'll be fine, mazee.
Itakuwa poa.
Yeah.
So ukiwa Gulf, uko US, uko wapi wapi, know on your way to spend the money. Not like uko na relationship na mtu umejua na online ama kitu kingine, alafu inakuwa venye haifai. Unasikia? So that's why tuko hapa hivi. Pia sometimes you can learn something from it. And the other thing, you can give Aggrey an advice. Unaweza kuja unipe advice, unaweza niambia Levyne, hapa inafaa ufanye hivi na hivi. Unasikia?
Yeah.
And the other thing what I can say ni kwamba kuna wengine wanaweza kuja maybe walaumu Levyne, wanasema Levyne wewe umesababisha yote. It's okay, mimi nilaumu, but the thing is Aggrey alisuggest peke yake to meet na wao na kila kitu kiko hivyo, tuchukue vitu zetu tumalizane, because hata mimi story ningependa tu tukimaliza Aggrey pata kitu chake.
Yeah, sure.
So that's why tukaleta Aggrey, but Dan kumbe alikuwa na mawazo yake mengine. So namuita daktari hapa hivi, daktari mwingine, sio daktari wa kutibu hapa mwenye mwekea bandage, daktari mwingine pia tuweze kuongea na yeye hapa hivi. So guys, mtakuwa stay tuned na Aggrey. Aggrey, usiworry, everything itakuwa poa, kila kitu itakuwa sawa na utasaidika. Sawa?
Sawa.
Usikuwe na utu wowote kwa mtu. Kwanza sasa hivi tukisonga mbele hakuna kukaa na utu kwa mtu yote. Because mtu anakuja kudunga kisu, alikuwa na nia gani?
Kuniua.
Alikuwa na nia mbaya na pesa. Kitu tunafanya afanywe ni nini?
Ni mbaya sana.
Pesa zako.
Just imagine, bro.
Unasikia? So sisi hatujakuja hapa maybe tukusumbue na venye muumia, hapana. Tumekuja hapa because fans wamenisumbua, wakaniambia Aggrey anaendelea aje. Kitu ambacho maybe nisingeonyesha. Walikuwa wanasema Levyne, you don't care nini nini nini.
Yeah, for real.
Unaelewa?
Yeah.
So it's better nakuja naonyesha Aggrey anaendelea hapa hivi na pia mpe advice. Hata kwanza nimepin channel yake hapo hivyo. You can reach kwa nia yake, mwambie Aggrey unafaa ufanye hivi na hivi na hivi. Ambia Aggrey ni hivi na hivi. Mimi pia kuja inbox yangu kama nimekosea, niambie Levyne.
Umekosea hapa. Sita feel bad because umeniambia nimekosea. Si ndio?
Kuna wengine unajua wanakuja wanakuambia Lamonike sijui Levyne hujafanya kitu fulani, but hiyo inatumotivate in one way or the other, na pia we learn something, unaelewa?
Eh? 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 Si ndio? Yeah.
So pia wakisiogope kuja kwenye DM ya Levyne, at least unajua, at least the more unampatia advice, at least pia anazidi kusonga na pia unamtia nguvu na moyo wa kupambana.
Yeah. Inanisaidia na unanitia nguvu. Yeah, of course, ukuje na negativity na positivity bado unanitia nguvu.
Yeah, very true.
Sawa?
Yeah.
So kama una feel kuja kunitusi pia inakubalika, itanipatia nguvu kidogo na inanisaidia nifanye kazi.
Yeah.
So what I can say ni kwamba guys, I promise you, stay tuned na Levyne TV. I'll be here, I'll justice tutaipata. That's what I tell you. Justice tutapata na kila kitu tutapata. So msitoke kwa Levyne TV, kaa hapa hivi. Na mkitoka hapa hivi pia fika kwa Lamonike. Huko kwa pia anapambana. Eh? Huko pia Lamonike ukishindikananga pia mimi nafika huko namsaidia.
Yeah, very true by the way.
Kwangu ukiwa kumoto Lamonike anakuja hapa ananisaidia. So that's what we do, kusaidiana. Sawa? So guys, sisi tunawapenda zaidi na Aggrey, don't worry. Sawa? Everything itakuwa poa. Mimi niko hapa hivi. Hata mimi hiyo kisu mimi I was ready to take that knife iniingie mimi kuliko yeye. Ni venye like sikuwa nimemsoma mind, nimeona huyu mtu anafikiria nini. Sikuwa nimemsoma. Na kitu kingine sikuwa nimeongea na daktari. I wish ningekuwa nimeongea na daktari, maybe angeniambia kwenda hapo kuna kitu fulani itafanyika.
Yeah, very true.
So sikuwa nimeongea na yeye. But namuita hapa hivi nikuje niongee na yeye hapa hivi na tuone ni funzo lipi ambalo tutampa Dan. Sawa guys, tutampa funzo na mko hapa mtalitazama, tutampa funzo hata waisahau maishani mwake. So guys, stay tuned at Levyne TV, like this video, comment, niachilie comment hapo hivyo chini. Niambie like Levyne unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu link nimepin hapo, link ya Aggrey ya channel yake. Fika kwa channel yake mu advice. Maybe akiwa hapo hospitali, mimi nikiwa huko nje, atafanya nini? Ataweza kuambia kitu anaendelea hapa hivi. Mimi nikipambana huko nje na yeye anapambana hapa hivi, anamwambia vile anaendelea. So guys, remember to subscribe, like this video, comment and share. So guys, stay tuned.